Hivi katika jambo unaolipitia, fikra za shetani ni nini? Hali unayoipitia, fikra za shetani ni nini? Mbona sijisikii leo kwenda kanisani? Kwani fikra za shetani ni nini? Juu ya wewe kuto kujisikia kwenda kwenye ibada, fikra za shetani ni nini? Hapo tunaita ukomavu wa rohoni. Ukomavu wa rohoni ni kumjua Mungu, kumjua shetani na kujijua wewe. Huo ndio ukomavu wa kiroho. Kumjua Mungu kupitia neno, kumjua shetani kupitia neno la Mungu, kujijua wewe kupitia hali halisi unayoipitia na jinsi unavyojiona. Yaani hutakiwi mchungaji aje aseme umeanguka kiroho. Inabidi ujijue ya kwamba sasa nimeanguka kiroho. Kujua kwamba umeanguka kiroho pia nayo ni kiroho, na ujue namna ya kuamka kiroho. Lakini njia kubwa ya kuweza kutembea katika ushindi wa kiroho ili uonekane we ni mshindi katika roho, shetani pia uzijue fikra zake kwenye kila mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Moja ya changamoto tunayopitia ni kumchukulia shetani kama kakitu kadogo. Shetani sio kakitu kadogo, ila utakapozijua fikra zake ndio anaanza kuwa mdogo. Ndio utaelewa kwa nini mapepo huwa hayataki siri zitoke. Ukimfuata mchawi hapa, moja ya vita atakayokumbana nayo ni kutokuzitoa siri. Akizitoa siri, vitisho vinakuwa vingi sana. Kwa nini umezitoa siri? Hivi unaweza ukaelewa connection ya hilo jambo. Kwa nini anatoa siri? Maana yake ni hivi, siri ikishatolewa umeshajua fikra za shetani. Ukiona hali ya uzito, fikra inakuambia huu ni uzito wa shetani, ili usifanye unachotaka kukifanya. Kwa hiyo ukiona uzito unaanza kukemea, unakemea uzito, huachi kuomba, unaendelea unaendelea mpaka anakuachia na unaendelea na maombi. Hiyo fikra umeshaijua kwamba uzito ni fikra ya shetani kukufanya usifanye jambo la kimungu. Tayari umeshazijua fikra za shetani, na huo ndio ushindi. Unataka kwenda kanisani, unashindwa, unapiga hatua moja na umeshavaa nguo na umebeba Biblia yako, unasema wacha nirudi, unageuka. Umeshindwa kuzijua fikra za shetani juu ya hali unayoipitia. Lazima ujue fikra za Mungu, lazima ujue fikra za shetani, na ujijue na wewe uko katika hali gani, kwamba sasa hivi nipo katika hali ya kumilikiwa na giza kwa sababu ya uzito unaoendelea ndani yangu. Nifanyaje? Wacha nipambane mpaka uzito uniachie. Unajilazimisha kufanya usichokitaka, imradi unamuona Mungu mbele ya kile kitu. Kwa hiyo unapambana kufanya usichokitaka, unajikuta ndani roho inakufanya usijisikie kuomba, unapambana kuendelea kuomba, unaomba wakati upendi kuomba, mpaka kinachokufanya usipende kuomba kinakuachia, unaendelea kuomba kwa kupenda. Ndivyo inavyotakiwa. Usiache kuzijua hila za shetani. Utazijulia wapi? Lazima ujue fikra za shetani juu ya hali inayoipitia ni nini.